Kimoja cha habari alisikika aliyekuwa kocha wa Simba ama niseme meneja wa Simba Dimitar Pantev Matatu alihojiwa bwana kuhusiana na hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, na akasema kwamba miongoni mwa timu ambayo imefanya usajili bora basi ni pamoja na Young Africans, na amekazia pia kwamba unaweza ukaona Yanga amesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, na akimwangalia Peter Shalulile kwa ligi yetu mpaka msimu unaisha anaweza kafunga zaidi ya magoli 25. Bwana Raymond, unaziona hizo goli 25 za Shalulile?
Naam.
Lakini pia unahisi Dimitar Pantev ameona nini mpaka ameweka makadirio ya namba kubwa zaidi kwa Shalulile?
Well, nafikiri ni yale ambayo ameshawahi kuyafanya Shashaman Peter Shalulile, moja kati ya prolific strikers unapolizungumzia bara hili la Afrika, hasa kwenye miaka hivi karibuni. Unamzungumzia mtu ambaye ameshawahi kuwa top scorer mara tatu kwenye ligi kuu ya PSL ama Afrika Kusini huko, lakini pia ashawahi kuwa top scorer michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni top scorer wa muda wote wa timu yake ya taifa ya Namibia, lakini pia ni mtu ambaye amefunga magoli mengi zaidi kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye ligi kuu ya nchini Afrika Kusini. Hizo ni namba ambazo zinakuonyesha ni profile ya aina gani ambayo Young Africans wameweza kuisajili. Lakini pia last season ijapokuwa hakutumika sana kwa sababu hakuwa kwenye mipango ya mwalimu, lakini pia majeraha kidogo, lakini alifanikiwa kuingia kimiani mara sita. Lakini pia angalia daraja la ligi ya Afrika Kusini, lakini pia njoo kwenye ligi yetu. Of course ligi yetu inakuwa, lakini kuifikia ligi ya Afrika Kusini nafikiri bado in terms of tactical awareness, investment ambazo zimefanyika, lakini pia uelewa wa kimbinu wa wachezaji nafikiri wale wametupita kwa kiasi fulani. Kwa hivyo vyote ambavyo nimevitaja hapo nafikiri ndo hapo sasa Dimitar Pantev akaja akajenga hoja yake kwamba pengine Shashaman anaweza akaingia kimiani walau mara 25. Pengine sijajua sasa ka specify kwenye michuano yote ama ligi peke yake.
Ligi pekee.
Ligi peke yake.
Ligi peke yake.
Nyota njema ameonekana asubuhi tayari ana goli moja. Tumpe muda tuone atafanyaje, lakini ni mtu ambaye akifikisha goli 25 sitoshangaa.
Yaani Shalulile na Tule wote wana magoli sawa. Juma Shabani.
Ismail Toure Olivier.
Ismail Tule beki wa Simba huyu, wote magoli yao ni namba zile zile. Juma Shabani, unakubaliana na kocha Dimitar Pantev kwamba Young Africans ndio timu ambayo imefanya usajili bora? Na kwa nini goli 25? Ni kwamba beki za vilabu vya ligi kuu ni kwamba sio bora kwa kiwango hiko.
Yaani kwa nini umesema Shalulile na Tule kwamba wana goli moja moja?
Kwani takwimu zinasemaje?
Kwa nini useme Boka na Tule? Kwa sababu anacheza katika eneo moja, kwa sababu hapana.
Hata mimi si nimeangalia timu pinzani, kwa sababu mimi ninavyojua ukimzungumzia timu hii labda striker huyu ni bora kwa Yanga, lazima utaenda Simba kucompare kuna nani, si ndio?
Pale na compare na striker mwingine.
Kwa hiyo mimi nimeangalia kwenye magoli, sababu Dumbi hana goli, mwenye goli Tule.
Boka ana goli pia, Boka ana goli.
Sasa lazima uangalie timu pinzani, usiangalie timu moja. Yaani mpinzani wa Yanga ni nani?
Si Simba na Yanga, kwani Boka anacheza wapi? Boka kwani anacheza wapi?
Hasimu wa Yanga ni nani?
Simba.
Obvious tutaenda kuangalia namba kwa Simba na Yanga.
Kwani Boka nimemtaja Boka anatokea timu gani?
Ndio maana ukiona huku anazungumzwa Azizi, tunakuja kumwangalia Chama kafanya nini.
Position.
Sijui umeelewa? Position nini tunaangalia huku na huku.
Basi nimewasamehe wote, nimewasamehe.
Kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unamhukumu Tule kwa sababu majukumu yake
Asimhukumu, naangalia alichokifanya.
cha kwanza ametekeleza majukumu ya kuifanya timu ime keep clean sheet katika mechi yake ya kwanza.
Juma, lakini nimekuuliza swali la Shalulile. Usinirudishe kwenye Tule.
Kuna kitu kimoja mimi kwenye kauli ya Pantev sitamchukulia Peter Shalulile afunge goli 25 kwenye upande wa ligi tu pekee, pengine labda mashindano yote ambayo atakaoshiriki akiwa na Young Africans kwa msimu huu. Na kama Ray alivyozungumza, Peter ameanza na goli moja, si ndio? Na nilimsikiliza hata mwenyewe kwenye kuna baadhi ya clip yake alisema kwamba anaenjoy kucheza soka la Tanzania, anaenjoy kucheza ligi ya Tanzania huku akiwa anamtukuza nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo yeye mchezaji mwenyewe, kwa sababu hata katika mazungumzo yake aliweza kuzungumza akasema kwamba wakati anatoka Mamelodi kulikuwa kuna ofa nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhitaji kwenda, lakini uamuzi wake ulisalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Na nafikiri ushawishi mkubwa ulianza kwa kocha Manqoba, kwa sababu alifanya naye kazi pia wakiwa wapi? Afrika Kusini.
South Africa.
Alihudumu kwa muda mchache akiwa kama kocha mkuu, lakini muda mwingi amehudumu akiwa kama sehemu ya kocha msaidizi. Na hawa ndo mara nyingi huwa wanakuwa wako karibu zaidi na wachezaji kuliko makocha wakuu, kwa sababu program nyingi za timu mara nyingi huwa anahusika zaidi nani? Ni kocha msaidizi. Kwa hiyo kocha mkuu anakuwa ni sehemu tu yeye kwenda kutoa mpango kazi wa mechi umekuaje. Na pengine inawezekana hata wakiwa wanatoa mpango kazi atakaa kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi. Kwa hiyo kocha msaidizi anakuwa ni sehemu ya utendaji mkubwa kuliko nani? Kuliko kocha mkuu. Kwa hiyo ukiangalia katika namna hiyo naweza nikamweka katika hilo job, kwa maana ya kwamba anaweza akafanya vizuri katika upande wa haya mashindano. Lakini tusimpe hiyo kama vile sehemu ya yeye kuweza kufanyaje, kuweza kumlaumu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamekuja kwenye ligi ya Tanzania. Msimu wa kwanza wakufanya vizuri, lakini msimu wa pili walikuja wakafanya vizuri. Lakini na kuna wengine ambao walifanya vizuri tu kwenye msimu wao wa kwanza. Hapo tunamzungumza mchezaji kama Allan Okello. Kwenye miezi yake 6 tu amejitambulisha ni mchezaji wa aina gani. Amefanya vizuri, amefunga zaidi ya magoli 11 kwenye upande wa ligi, ametoa assist za kutosha, na pengine alikuwa ni sehemu pia, yani robo yake pengine imechangia ndani ya Young Africans kuweza kufanyaje, kuweza kuchukua ubingwa katika upande wa huu msimu. Na ukiangalia hata Allan Okello kimahitaji, bado ulikuwa unaona Young Africans kama vile walikuwa wanafanyaje, wanamhitaji, baada ya kuattempt kwa upande wa Stefan na kuona dili yao kama inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Lakini hapa mwishoni Yanga wamekuja kufanikiwa kuweza kumpata nani? Stefan Aziz Ki.
Stefan.
Kiu ya watu wengi walikuwa na mlaumu Azizi kutokuwa na performance nzuri kwenye nani, Allan Okello kutokuwa na performance bora kwenye baadhi ya mechi kubwa.
Allan Okello.
Yaani mara nyingi huwa wanasema kwamba mchezaji mkubwa huwa anajipambanua kwenye mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Sasa kwa muda mchache ambao watu wamemuona Allan Okello walikuwa wanamhukumu katika hilo, lakini mimi nilikuwa naamini zaidi kwenye muda, kwa sababu ametoka kwenye ligi ya Uganda ambayo haina intensity kama ligi yetu kwa sasa hivi, na pengine tungegeuka naye katika upande wa huu msimu tungetarajia kuyaona hayo makubwa ambayo watu wengi walikuwa wanafanyaje, wanahitaji kutoka kwake. Sasa amekuja mchezaji ambaye amehudumu ndani ya Young Africans kwa misimu mitatu na amepata matokeo makubwa kwenye hizo mechi kubwa ambazo Young Africans walikuwa wanazicheza, kwa maana dhidi ya Azam, dhidi ya Singida, dhidi ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Lakini pia Azizi ana hiyo historia, wana Yanga wengi wanaamini kama matumizi ya VAR angeenda sahihi, leo hii Young Africans kwenye historia yao misimu miwili nyuma walikuwa wanafika kwenye hatua ya nusu finali, si ndio, ya CAF Champions League. Uwepo wa Stefan Aziz Ki, kila alichokifanya kwenye ligi ya Libya akiwa na Al Ittihad, kacheza michezo 11, amefunga magoli 8 na ametengeneza assist 3. Naamini kama Peter Shalulile na Stefan Aziz Ki combination yao ikienda sawa, kuna namna sasa tutaanza kumlaumu Peter na sio tena Stefan Aziz Ki, kwa sababu Azizi ni mzuri pia kwenye matumizi ya utengenezaji wa hizo nafasi. Kwa hiyo ni jukumu la kwake, lakini Young Africans wameongeza kitu kimoja. Ili umpate Peter ambaye anaweza akafunga hayo magoli, lazima awe na wapishi wazuri, kwa maana kina Stefan Aziz Ki, Albert Kangwanda wanatakiwa kuwa katika hiyo sehemu ya ubora. Na tumeona sasa hivi katika upande wa msimu Boka amekuwa anajitahidi kufanya kazi kubwa sana. Anakaba lakini pia anashambulia, anapiga cross nyingi sana kwenye eneo la katikati, the same pia hata kwa upande wa Yao Kouassi. Kwa hiyo ukiachana na hiyo huduma ya hizo assist, lakini Azizi atakuwa ni sehemu ya kutibu tatizo ambalo Yanga walikuwa nalo msimu uliopita. Peter Shalulile sio mpigaji wa free kick. Msimu uliopita miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans vilikuwa vinawafanya kuwa na mechi ngumu zaidi, Young Africans walikuwa wanatengeneza foul nyingi sana kwenye eneo la box la timu pinzani, lakini hakukuwa na mtu ambaye specialist kwa ajili ya mipira hiyo ambayo imekufa. Sasa hivi kuna Azizi ambaye yuko pale, na Young Africans ndio imekuwa timu ya kwanza kwa ajili kocha ambaye kwa ajili ya hiyo kazi ya mipira ya set pieces.
Set pieces.
Kwa hiyo tutarajie makubwa.
Na watakuwa wabaya sana kwenye hiyo mipira.
Yes, Azizi kama hajafunga goli basi akipiga free kick kuna mawili. Inawezekana golikipa akaitema, kinapita, ndio ikawa ni jukumu lao la kuweza kufanyaje, kuweza kumalizia.
Kuimalizia. Sawa, Bwana Raymond Mwaikamila.
Naam.
Tumemsikia meneja naye.